Vipi kaka?
Kaka, kuna mbwa ananikimbiza toka asubuhi leo.
Dula. Wewe sio kuogopa mbwa kijiji hiki. Yaani ukitokeza tu hivi mbwa watu wanakujua. Huyo mbwa ipoje ipoje?
Mbwa mweupe wa kike.
Ah. Hebu twende. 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 Wapi mwenyewe?
Umemwona yule? Yule pale. Ananikimbiza kila wakati.
Yule. Kaka, yule mbwa ni wa kwako. Na sio kukukimbiza. Alikuwa anakufuata. Amekuzoea yule.
Ah. Mimi bwana mazoea na mbwa.
Ah, twende.
Ah, sasa nini? Tuende kufanya nini sasa?
Mbwa wako yule na amekuzoea.
Sawa, achana naye tu lakini.
Twende kaka.
Blaza.
Twende.
Habari zenu?
Nzuri.
Safi.
Dula, samahani, unajua mimi nimekumisi. Tangu umerudi sijapata hata muda kukaa naye chini kuongea. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa nahitaji nipate hata nafasi. Nimekumisi mpenzi.
Umenimisi.
Kaka. Nenda.
Acha bwana.
Kaka. Nenda.
Niende.
Nenda kaka.
Basi mimi nitakuja baadaye nyumbani.
We baadaye.
Haina noma.
Eh? Basi baadaye kaka. Baadaye kaka.
Baadaye kaka.
Eh?
Wifi. Ongeeni tu, ongeeni tu. Naona ulimiss mwenzie. Ongeeni tu.
Haya dada.
Haya.
Umesharudi kijijini tena hapa. Yaani ugomvi wetu utakuwa ni huo huo. Kwa nini usifanye taratibu za mila na desturi za kijijini kwetu hapa? Eh? Kwa nini usije nyumbani? Eh? Ukajitambulisha, tukakujua. Kwa nini unapenda mapenzi haya kuibaiba kila siku? Eh? Haya wewe, nenda nyumbani. Fuata desturi ndugu yangu. Kwa nini usifuate taratibu? Usifanye mambo hayo.
Baba. Ah, vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu? Upo?
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Vipi kwanza ulipiga ile mtoto?
Kama kawaida.
Uliniangusha.
Ah, sijakuangusha lakini sasa bahati mbaya kipindi namtoa sasa pale geto, si tukakutana na kaka yake yule. Da, kaongea maneno mengi kinoma yani. Kaongea maneno kiasi kwamba yani utafikiri yani yule dadake kashawahi kuniona mara moja, mara mbili, mara tatu. Ameongea maneno mengi kinoma yani mpaka mimi nashangaa. Wakati yule dada yake mimi naye kuonana ndio kwanza siku ya kwanza yani.
Lakini sasa nikwambie kitu kaka. Kitu ambacho wewe ukijui sasa. Umeona na kakake? Nyie mshagombana sana kaka. Nyie mshagombana sana. Lakini sasa kaka na wewe si ufuate tu mila na desturi bwana.
Habari yako jirani? Anauza nyumba? Amekuja na madalali? Nakuja, nakuja, nakuja. Narudi leo leo. Bana kaka, huyu unajua alonipigia simu huyu jirani yetu. Na anasema kwamba eti kakangu anauza nyumba mjini. Yaani kaka, hili swala inabidi niende mapema sana iwezekanavyo.
Kwa hiyo sasa
Ah, kaka hapo hamna cha, kwa hiyo mimi naenda bwana.
eh?
Nahisi kama naweza nikarudi.
Ah. Bwana huyu.
Lei. Lei. Njoo.
Abeka.
Hebu kaa hapa. Hivi Lei, hizo tabia zenu mtaziacha lini wewe na yule mwenzako? Eh? Hivi kama anakupenda, kwa nini asije hapa nyumbani akajitambulisha tukamjua? Eh?
Hivi kwa nini tunajidhalilisha? Wewe unavyoona unavyofanya ni wewe mwenyewe, lakini sio wewe mwenyewe. Hata mimi unanidhalilisha kaka yako, nikipita naonekana huko. Eh? Dada yake anakuaje? Kwa nini unafanya hivyo dadangu? Alivyokuwepo hayupo. Naona tulitulia kabisa hapa. Naona karudi mambo yameanza kuwa vile vile. Kwa nini unanifanyia hivyo dada yangu? Sasa mambo hayo naomba asijirudie tena. Kama anakupenda mwambie aje nyumbani. Sitaki ajirudie tena.
Sawa kaka.
Haya. Nenda. Jaki, mambo. Mbona unapita kama unioni? Jaki, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Siku zote hizi nakuhangaikia wewe. Kwa nini hutaki kunipa jibu langu?
Jibu lako mimi nitakupa. Si unajua tena siwezi tu kukubalia tu haraka haraka, nisije nikaonekana mimi mwepesi.
Habari zenu?
Salama.
Ah, kaka, sisi mila na desturi jioni kama hivi tunaenda kuchota maji kisimani. Kaka.
Hey, nenda, tutaonana baadaye. Kaka, nimepata habari kwamba unataka kuuza nyumba. Na kwa nini uuze nyumba bila kushirikishana?
Sio nataka kuuza nyumba, bali nimeshauza nyumba kwa sababu vigezo na taratibu zote tumeshamaliza. Yaani hapa nasubiri tu mpunga uingie kwenye akaunti. Sasa wewe ambaye unaosema sasa hivi mimi nataka kuuza nyumba na sija kushirikisha, wewe unasema hivyo kama nani?
Unaniuliza mimi kama nani? Wakati mimi nina kila sababu ya kujua chochote kinachoendelea dhidi ya mali ya wazazi wetu.
Kwa sababu wewe una kila haki, una kila sababu ya kutaka kujua mali za wazazi wetu zinauzwaje. Unajua kitu ambacho usichokijua wewe? Huyu mzee Pazi ambaye ni baba yangu mimi, wewe si baba yako. Na alikuokota tu pindi akiwa katika shughuli zake za uvuvi. Ulikuwa ufukweni mwa mto. Kwa hiyo yeye ametumika tu kama msamaria mwema, lakini hakuna chochote kinachoendelea baina ya wewe na familia yetu sisi ya mzee Pazi. Labda kwa tatizo lako hilo la kupoteza kumbukumbu, inawezekana usielewe chochote kinachoendelea, lakini wewe hauna mahusiano yoyote na familia hii ya mzee Pazi, na hata hilo jina la Shadow wewe umepewa tu na familia hii baada ya kuingia. Baba, hivi unavyomuona kwa hali yake yule, atapona kweli?
Yule wala usijali, atapona, ila inaonyesha amepoteza kumbukumbu.
Amepoteza kumbukumbu? Sasa kama amepoteza kumbukumbu zake, na maana hata jina lake hatulifahamu yule, tutamuita nani?
Kuhusu swala la jina, usijali, kuna jina ambalo nitampa, jina la marehemu babangu ambaye wewe ni babu yako. Yule tumuite Shadow.
Yeah, Shadow hilo litamfaa.
Marhaba Swadida, hilo ndo jina lake Shadow.
Basi mimi nafikiri mzee, ngoja tumwangalie tu kwa ukaribu, maana hali yake yule sio nzuri.
Sawa.
Hivyo wewe sio ndugu yangu wala mzee Pazi, wewe sio mtoto wake wa kukuzaa. Sasa chaguo bado liko upande wako, kama utaamua kuongozana na mimi kwa sababu mimi nimeshauza hapa na ninaondoka, au kama unahisi unaweza ukajitegemea mwenyewe sasa hivi unaweza ukaenda kuanzisha maisha yako.
Inawezekanaje hii kaka?